Hii ni Jamii TV Online. Mwakilishi wa jimbo la Micheweni Mheshimiwa Shamata Shami Khamis amekabidhi vifaa vya ujenzi ambavyo vitatumika kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Micheweni, vifaa ambavyo ni mchanga pamoja na matofali. Akikabidhi vifaa hivyo, mwakilishi huyo amesema lengo na dhamira ya viongozi ni kuona matawi yote ya chama hicho yanakuwa ya kisasa.
Nafasi ya kuendelea katika uimarishaji wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, katika jimbo letu la Micheweni. Tumeshafanya jitihada mbalimbali, Mheshimiwa mbunge, mwakilishi na madiwani pamoja na viongozi wetu wa chama. Tumeweza kushirikiana katika kujenga ama kuimarisha ofisi zetu za chama katika ngazi mbalimbali. Majenzi sasa hivi tuna tawi, Shumbanjini tayari tumeshajenga, lakini vile vile Maziwa Ng'ombe sasa hivi tuna ofisi, lakini na Kiumbuyuni pia tuna ofisi. Licha ya kwamba hatujakamilisha vile ambavyo tumekusudia, lakini ofisi zote hizo ambazo nimezitaja zinaweza zikafanya shughuli za chama pasina kuwa na shaka yoyote. Changamoto iliyokuwa nayo ni eneo hili la Micheweni, kwa maana ujenzi wa ofisi ya tawi na ujenzi wa ofisi ya jimbo. Kwa hiyo leo tumekuja kukabidhi vifaa hivi ambavyo lengo na madhumuni ni kwamba ni kuendeleza kujenga ofisi yenye muonekano wa kisasa ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo letu la Micheweni. Kama ambavyo tunakubaliana na tulivyokuwa tumefahamu kwamba sisi kama viongozi na mimi kama mwakilishi pamoja na wenzangu tunalazimika kwa pamoja tuungae mkono, tumuunge mkono jitihada viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Rais wa Zanzibar na pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Maono yao na usubutu wao na uwajibikaji wao unatuelekeza sote tuendelee kuungana nao katika kuona kwamba dhamira yao inafanikiwa. Na haya tukisema tunajenga, tunaimarisha ofisi za Chama cha Mapinduzi, maana yake tunawahakikishia wana CCM pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwamba yale miaka mitano ambayo mengine ambayo tunasema kwamba ina yani mitano tena kwa viongozi hawa wawili, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, inaakisi na inatoa ushuhuda na ulazima wa kwamba tuendelee kuamini tena kwa namna ambavyo anatuongoza. Kuona sisi, kwa sababu mkataba wa kupata serikali, wa kuongoza serikali, msingi wake mkubwa uko chini ya dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Kuona sisi tuna wajibu kwamba kuungana nao katika kuimarisha jengo hili, na naamini Mwenyezi Mungu akipenda ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, tutakuwa tumekamilisha kazi za ujenzi huu kama vile ambavyo tumeshirikiana. Kwa hiyo viongozi, kubwa zaidi naomba tupate ushirikiano, tujitoe na tujitolee ili kusudi kazi hii tuifanye kwa mujibu vile ambavyo tumedhamiria.
Akipokea vifaa hivyo, mwenyekiti wa CCM jimbo la Micheweni Ali Hamisi Mbwana amewashukuru viongozi hao kwa jitihada zao za kukiendeleza chama wanazozifanya.
Nilikuwa nikipata malalamiko kuhusu kwa wanachama, kwanza kama ili jengo la jimbo kwamba ni kidogo, walikuwa wakinishauri kwamba tuliongeze. Kwa hivyo nilikubali ombi la wanachama kuongeza kwa jimbo, lakini sasa ilibidi kwamba ni washauri, yani mbunge na mwakilishi na madiwani, na nashukuru nilipoambia walinisikiliza na walinikubali. Kwa hivyo sasa wako tayari jengo kuvunjwa na kuongeza sehemu ambapo tutaongeza, tukimaliza tuwezeke angalau liwe na mwelekeo mzuri, kwa sababu majengo ya chama yote sasa hivi ni majengo ya kisasa, japo itakuwa ni ndogo kwa urefu na jua, lakini itakuwa angalau ni afadhali, si kama ilivyokuwa. Ilikuwa ndogo sana, halina nafasi, lakini sasa hivi tukiongeza, tukitoa viambazo vyomo katikati, itakuwa ukumbi ni mkubwa, kwa sababu ndani ya jimbo letu tunapofanya mikutano ya kijimbo huwa tunawaalika wajumbe wa tawi la Micheweni wenyewe, Majenzi, Maziwa Ng'ombe na Kibuyu. Kwa hivyo kwa ukumbi uliokuwepo ilikuwa ni mdogo sana, watu walikuwa wanakaa nje. Lakini kilipo ilikuwa sasa hivi tuvunje na tuongeza, basi itakuwa tukiwaita ukumbi itakuwa unatosheleza. Kwa hivyo nishukuru ndugu Mwakilishi wetu wa jimbo la Micheweni, nishukuru na mbunge wetu wa jimbo la Micheweni, na niwashukuru madiwani na viongozi wote wenzangu wa ngazi ya jimbo, wadi na matawi kwa kushirikiana na sisi. Hilo nawashukuru na nasema kwamba asante sana.
Kwa taarifa za ukweli na uhakika, endelea kutazama Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.